Vita vinaonekana vikija kwa mbali, kwa ustadi na hatari kubwa. Mwanga usio wa kawaida unalipuka kwenye mitaa inayojulikana.
Do you know what the
Je, unajua tofauti kati ya anga yetu na anga ya dunia nzima? Wanalala bila wasiwasi wakitizama nyota usiku, nasi tunalala chini ya mashambulizi ya roketi. Anga zote mbili zina mwanga, lakini mwanga huu ni tofauti.
But different kinds of light.
Baran ni mfanyabiashara, sauti ya kipekee wakati wa dhiki inayokumba taifa. Akiwa amekwama ndani ya nyumba yake, anaogopa kutoka nje. Tumebadilisha jina lake na sauti yake ili asitambulike.
On the nights when they bomb from up here,
Usiku ambapo wanalipua mabomu unaweza kuona moshi na mahali palipolipuliwa kutoka hapa juu. Ninahofia kesho yangu. Hii leo nimenusurika kiajabu ajabu tu, lakini vipi kuhusu kesho yangu? Je, kesho nitakuwa hai?
Will I even live tomorrow?
Kile ambacho dunia inakiona na kukisikia kinadhibitiwa na serikali. Majasusi wa serikali wapo kila mahali. Taarifa zinazojulikana wazi kwa umma ni za serikali.
Kitu pekee ambacho tunaweza kufanya labda ni kushiriki katika misafara hiyo, kuonyesha utaifa wetu na kuionyesha Marekani na Israel kwamba taifa la Iran ni taifa mahiri.
Inapofika usiku, wafuasi wa utawala ndio wanaodhibiti mitaa. Msafara huu unaonekana kupitia dirisha la jumba moja la makazi ya watu jijini Tehran.
Now I see groups of
Sasa ninaona makundi ya watu barabarani ambao sio wenzetu na hawatoki hapa. Ni watu wanaounga mkono serikali na ambao wametupokonya mitaa yetu.
The streets away from us.
Ali ambaye pia tumeficha sauti yake na sura yake ni kama wengi hapa ambao hisia zao zimeathirika na vita. Yeye anapinga kwa nguvu utawala wa Iran, ila wakati huo huo ni nchi yake inayoshambuliwa.
The situation is frightening.
Hali inatisha. Kwa karibu wiki mbili sasa, napoona ndugu zangu, naona tumaini na hofu ya siku zijazo, hofu kwamba anga ya nchi yako inadhibitiwa na vikosi vya adui. Lakini wakati huo huo, watu wamejawa matumaini moyoni mwao. Sio kwamba tunaunga mkono Israel ama Marekani, ila matumaini kwamba inawezekana kwa wakati mmoja jambo likafanyika na kumaliza utawala wa sasa wa Iran na watu wakaweza kuleta mabadiliko.
And that the people will be able to create change.
Hii ndiyo dunia ambayo waliijua wakazi wa Tehran jioni moja kabla ya vita kuanza. Na sasa bustani la Velenjak Bam limefungwa. Mji chini ya hapa umekuwa eneo la kujificha na kujaribu kuwa na matumaini.
War is not just bombs.
Vita sio mabomu tu. Vita havitamalizika karibuni, kwa sababu vita hivi vipo majumbani mwetu, ndani ya familia zetu. Hivi vita vimeingia kwenye